Kulingana na wakazi wa Lusheya, genge hili lilivamia maduka mida ya saa 6 usiku na kuanza kuwapiga na kuwakatakata kwa mapanga mabawabu hawa kabla ya kubomoa maduka na kuiba mali.
Kwa mwendo wa saa 6 usiku, wakati niliamka nikasikia mwenzangu anapika nduru na akapika tu nduru moja. Wakati niliamka nikaangalia kwa mlango, nikaona kenge la watu liko nje. Nikasikia watchman wetu analia kwa uchungu ya kwamba wanamuua, wanamuua, akasema ya kwamba mniache, mmeshaniua. Wakati nilitoka nikaenda kuchungulia kwa mlango ya mbele ya duka, nikaona wengine wamesimama huko. Ndipo niliporudi nyuma, nikachukua simu nikapikia chairman wa soko, nikamjulisha ya kwamba kuna kenge la majambazi wameingia katika huu mji wa Lusheya na wamevamia watchman ni kama wamewaua, sasa tusaidie.
Venye nimeasha tochi ya simu, ndio hao watu wakakuja kwa mlango yangu wakaniambia, "Funga, funga mdomo ama ukipiga nduru wewe ndio tunakujia saa hizi." Sasa ikabidi mimi nikabaki kwa nyumba nimenyamaza juu naishi peke yangu hapa. Na akabaki tu wengine wamesimama hapo kwa veranda yangu na wengine wanazidi kuteswa huku wanapiga manduru.
Akithibitisha kisa hiki, OCPD wa Mumias Mashariki David Ndirangu anasema polisi waliweza kumuua mshukiwa mmoja kwa kumpiga risasi baada ya makabiliano, huku wengine wakitoweka na sasa wanaendeleza msako.
Leo usiku mwendo wa saa 7 hivi katika Lusheya Trading Center majambazi waliweza kuvamia mawatchmen watatu ambao wanalinda hiyo trading center na wakaweza kuumiza watatu, na katika hizo harakati ambapo mmoja wao aliweza kupoteza maisha. So officers baadaye walimanage kupata information mahali ambapo hao waizi walikuwa, ile njia walitumia, na wakaweza kuwafuata, na wakati waliwapata kwa allowed five, waliwacharge ya kwamba wasurrender, but they failed and wakatoroka.
Mbunge wa eneo hili Benjamin Washiali anaitaka serikali ya kaunti Kakamega kuweka taa kwenye soko hili, huku akitaja kuanguka kwa kiwanda cha sukari cha Mumias kama sababu ya kudorora kwa uchumi na kuongezeka kwa visa vya uhalifu.
Askari wale wako sehemu hii ni askari wachache. Maduka ile iko hapa ni maduka ya zamani, ni kwa sababu watu hawangeendelea kujenga maduka mahali penye hakuna security ya kutosha. Mimi naenda kusukuma governor na pia nisukume minister wa cabinet secretary in charge of energy aweze kuleta hapa taa vile wameleta kwa town zingine, hata ile ya Kamashia, ili kuweza kuimarisha security hapa. Tangu factory ifunge hapa, mapato ya watu kibinafsi imekuwa chini, na ndipo utapata vijana wakianza kujihusisha kwa maneno yenye haifai.
Kutoka soko ya Lusheya, eneo bunge la Mumias Mashariki, naitwa Jessica Joy Anyanje.